Siku moja Bwana akanifanyia muujiza nikapata dola 600. Dola 600. Sasa nikafurahi. Dola 600 ni hela ndefu, unajua kwa Uganda ukibadilisha kwenda kwa hela ya Uganda ni vihela vya kutosha kabisa. Sasa aliyenisaidia dola 600 aliguswa na Mungu kwa staili yake ya ajabu kabisa. Nikaenda kuzibadilisha hapo posta Dar es Salaam. Pastor Mlozi nikakutana na wajanja. Sio kila aliyevaa suti ni mstaarabu. Nilikutana na mzee mmoja amepiga koti lake zuri na tai, alafu na kitambi. Wakati huo ukiona mtu mwenye kitambi unasema yuko vizuri. Sasa maneno niko pale kwenye bureau na hangaika hangaika, kanifuata akaniambia, mwanangu njoo, una shida gani? Nilimwona ni mzee, mtu mzima, nikaamini ni mtu mwema. Nikamwambia natafuta bureau ambayo ina rate nzuri kidogo hapa. Sasa njoo nikuonyeshe. Kosa la jinai. Ujanja wangu wote nikaingizwa mjini kweupe. Basi. Kama nilikuwa na dola 60 nyingine pembeni ambayo nilisema hizi nitazichange Uganda. Hizi ngoja ni change hapa. Basi ile mzee akanipeleka sehemu nikaona bureau ina rate nzuri kabisa. Akaniambia unaona hii? Wale wangekuibia. Kumbe yeye ndio mwizi mwenyewe. Akaniambia sasa mimi nina mtoto kama wewe. Kwa hiyo nitahakikisha nakusaidia mpaka mwisho. Nikamwambia asante. Tukaingia ndani. Akaambia yule jamaa wa bureau, rate ya leo hiyo hapo nje ndio hiyo hiyo. Anasema ndio hiyo hiyo. Sema sasa huyu mwanafunzi msaidieni angalau ipande pande kidogo apate ada. Yule bwana akasema labda tusimwandikie receipt. Sasa bwana hapana, anatakiwa receipt huyu. Sema bila receipt inakuwa ngapi? Akataja rate ya juu, ukipiga mahesabu mihela ya kutosha. Yule mzee akasema basi njoo bwana msaidieni mwanangu. Jamaa akaja, nipe hizo hela. Nikampa dola 600 zote. Akahesabu vizuri. Akaenda huko ndani akaniletea pesa za kutosha kabisa kwenye bahasha. Safi kabisa. Akaniambia sasa ondoka, tukijulikana kwamba tumekupa bila risiti hii ni shida. Tafadhali wahi, ondoka eneo la tukio. Beba mzigo wangu kwa bidii zote, naingia kwenye daladala naelekea Tabata kwa babangu mdogo, kule ndo nilikuwa naishi. Safari kufika katikati hapo nikawaza, hii mihela yote si nikague kidogo angalau. Kukagua, karatasi za maana zimepangwa zimetulia hapo kabisa. Nilibaki na dola 60. Unarudi pale unamjua nani? Hamna risiti. Hawa watu huwajui. Kwanza ukifika hapo watakushangaa, ulituona sisi? Unatufahamu bwana mdogo? Unatuelewa kutuelewa? Au nyie ndio mnaovunja bureau? Tukuitie mwizi? Mimi basi basi baba yaishe. Narudi. Nilienda Uganda na dola 60. Lakini nakumbuka nilimuuliza Mungu swali moja, nikamwambia Mungu, hizi dola 600 sijaomba mtu. Huyu mtu mwenyewe ameguswa akaamua kunisaidia kwa sababu ni mwanafunzi. Anajua ni mwanafunzi. Kwa hizi hela ni za kwako, ulimgusa mtu aniletee. Wewe umeruhusu mpaka tapeli amekuja ameniibia. Malaika walikuwepo, wewe mwenyewe ulikuwepo, ulikuwa na uwezo wa kunishtua. Sasa Mungu nakupa taarifa. Sielewi kwa nini uliruhusu. Kwa hili kwa kweli Mungu nisikufiche. Nimekwazika. Sasa kwa nini umfiche na ni kweli inajulikana? Na Mungu alinyamaza kimya kabisa. Nikarudi chuoni nikaendelea na maisha. Sikiliza nikwambie. Bwana aliniletea ada kwa wakati wake. Mpaka leo ukiniuliza kwa nini zile pesa zilichukuliwa, hata mimi sijui. Nitajua nikifika wapi?
Ninachojua aliniletea. Umewahi kupitia kipindi ambapo unapiga magoti, unaomba, unamwambia Mungu ingilia kati, lakini kile unachokiombea kinaharibika. Tena itokee bahati mbaya wewe ni muombaji, tuko sawa eh? Itokee bahati mbaya wewe ni mzee wa kanisa, wewe unaenda kanisani, alafu pembezoni kuna lijamaa halijui kusali linafanikiwa. Nampenda sana Daudi. Daudi akamwambia Mungu, Mungu, mbona waovu hufanikiwa na wanaoliheshimu jina lako wanaendelea kudidimia? Mungu alimpa jibu moja Daudi. Daudi alinyamaza. Mungu akamwambia hivi, usiangalie mafanikio yao sasa, bali angalia mwishilio wao. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza kutulia kabisa, sio kwamba anakuchukia, ana makusudi. Fungua kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Usitucheleweshe. Mhubiri iko Agano la Kale, usitafutie Agano Jipya, nenda Agano la Kale kule. Ukiona uipate haraka, ushauri na utoa kila siku, kimbilia yaliyomo. Pastor Mlozi, kwa nini tusumbuane? Yaliyomo imewekwa ili ujue ukurasa Mhubiri iko wapi. Sura ya 3. Napenda Kiswahili cha kisasa, na ukienda chama cha Biblia au soma Biblia utakuta haya matoleo. Kwa hapa yalishaisha, walileta machache. Sikiliza. Kila kitu kina majira yake. Kila jambo duniani lina wakati wake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, fungu la pili. Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilichopanda. Nenda fungu la 9. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Mfanyakazi hufaidi nini kutokana na juhudi zake hizo? Mimi nimeona kazi ambayo binadamu amepewa na Mungu. Mungu amekifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Nitazame. Wewe kuna nguo yako ulinunua ukaipenda sana. Kila sabato unatamani kufanya nini? Kuvaa tena. Sasa hivi huna habari nayo kabisa. Wanasaikolojia wao hawajui Biblia. Wao wanajua tu psychology, ubongo unaofanya kazi na nini. Na kwa bahati nzuri masters mimi nimesoma kwenye chuo ambacho sio cha dini. Yaani cha wapagani kabisa kabisa, majamaa ambao hayajui Mungu kabisa. Yenyewe tu ni sayansi mwanzo mwisho. Lakini namshukuru Mungu, profesa wangu mmoja alikuja kukiri Mungu yupo. Japo huko nyuma alikuwa haamini kabisa hicho kitu. Wanapokuja kwenye hoja wanasema hivi, tumeumbwa kuwa na mhemko wa jambo kwa wakati. Anasema ni maumbile yetu. Anasema kwa sababu ni homono, kuna wakati hiyo homoni ikianza kushuka ya mhemko wako, kile kitu unakichukia. Huku Biblia inasema hivi, Mungu ameumba kila kitu kwa wakati. Mungu anasema hata uzuri ni kwa wakati wake. Ndio maana wanandoa wanawaambia hivi, ile awamu ya kwanza kwanza ile ya homoni ya kuchati usiku mpaka saa 9. Simu zinapigwa mpaka simu inakuwa ya moto, mpaka mnaweza kuambiana kata wewe, kata wewe. Ile ni homono, ni homoni zinawasumbua tu, wala hamna chochote. Sasa inaenda inaenda inaenda. Na Mungu alivyotuumba, mimi nampenda sana Mungu kwa sababu mnapoingia kwenye ndoa, Mungu asipozibalansisha hizo homoni akaziacha ziende hivyo hivyo, hamwendi kazini, hamtazalisha. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Maana mtabaki hapo tu kuangaliana tu hapo nyumbani. Sasa Mungu akatengeneza staili ambayo inaenda zinashuka, zinashuka, ubongo unaanza kuwa kawaida. Kuna vitu ambavyo hizo homoni zikipanda vinafutwa kwenye ubongo, huvioni kabisa. Sasa hivi zinaanza kushuka, unaanza kuviona kimoja kimoja sasa. Mara ya kwanza alikuwa hakukeri akikoroma. Sasa hivi ndipo unaanza kumsikia anakoroma. Mbona kama trekta?
Lakini mwanzoni ulikuwa huoni hilo. Unaanza kuwa normal sasa. Unaanza kuwa kawaida kawaida. Ndipo unaanza kugundua kwamba kumbe ugali akipika ulikuwa unabaki na wanafunzi kidogo kidogo pale. Kwa hiyo ndipo unaanza kelele zinaanza kwenye ndoa sasa. Unaanza kusikia mzee anaanza kusema ugali wa leo haujaiva. Ni kila unashika mkononi. Mama huko anasema lakini siku zote huwa anapika. Wakati ule homoni zilimzuia kuona hilo. Sasa hivi zimeisha. Anaanza kuwa kawaida sasa, unaanza kuona kawaida kawaida. Ndipo akina mama wana shida katika hili kwa sababu wanawake ni emotional, wakati wanaume wanaenda kwa kureason. Wanawake wanaenda kwa hisia, wakati wanaume wanakwenda kwa kutafakari. Hiyo ndio tofauti yetu na nyie ilipo hapo. Na huwa tunagongana milele daima hadi Yesu atakapokuja atupatie miili mingine isiyo na mgogoro kama huo. Sasa mama anaposikia huyo anasema kwamba inashika mkononi ugali, ndipo anaanza, kwa sababu si unajua wao waya zao ziko zile zikizaga. Hii imeungana na hii ya sabuni. Kwa mwanamke waya wa sabuni umeungana na wa nguo na wa maji, vyote vimeungana kwenye sehemu moja. Vimeungana kwa pamoja vyote. Kwa hiyo waya wa kuambiwa kwamba ugali hauko vizuri umeungana na waya wa hanithamini, vimeungana pamoja. Kwa hiyo yeye kuambiwa ugali unashika mikono na kutokupendwa ni kitu hiki. Kwa hiyo anaanza kusema si nilikuwa napika ugali huu siku zote, leo ndipo anaona kwamba unashika kwenye mikono. Unaungwa na mwingine, anasema kutakuwa kuna mtu mwingine atamuonjesha ugali mwingine. Kwa hiyo mgogoro kanaanza. Sasa kwa vijana nikiwaambia sentensi hawatanielewa, ila kwa ambao mmekaa kwenye ndoa angalau miaka 5 mnaweza mkaielewa hii sentensi. Ndoa haiendeshwi na hisia za upendo. No. Hakuna kitu kama hicho. Maana hizo hisia ni homono. Kuna saa zilishaisha kabisa hizo hisia ambazo unazipenda. Ndoa inaendeshwa na busara na hekima. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna saa unatenda kitu sio kwa sababu unajisikia, ila ni kwa sababu ni sahihi. Sio leo sijisikii kumpelekea maji. Yaani hapo hatuendi kwa hisia tena. Tunaenda kwa nini? Busara. Lakini nani ampelekee? Mimi mwenyewe nitampelekea. Yaani asubuhi mmekorofishana, lakini jioni unampelekea maji. Hiyo kijana hawezi kuelewa mpaka uwe mtu mzima. Kijana yeye anasema kama noma na iwe noma. Bifu bifu tu. Ukiona kwenye ndoa yenu mnalipizana, jueni bado nyewe ni wachanga. Wanandoa wao walipizana. Ni kwenye ndoa tu ambapo watu wanakorofishana alafu bado anaingia chumba hiki. Dunia yote huwezi kukuta taasisi kama hiyo. Mungu atusaidie sana. Kila jambo lina wakati, ndivyo lilivyo. Sasa nimesema ili kuna misongo mingine iondoke hapa. Maana akina mama hasa wanasema mbona siku hizi hatuongei kama alivyokuwa ananichumbia. Homoni zimeshuka. Sasa hivi anatakiwa aende kwa kutumia busara. Sasa hivi anatakiwa atumie hekima. Haleluya. Yaani inafikia kiwango mwanaume unapita mahali, unakuta kitenge kizuri, unakinunua, unampelekea mke wako, mke ambaye alikuudhi jana. Ukiuliza unampelekea kwa sababu una appreciate nini? Anasema inatakiwa nimpelekee. Yaani ni hekima kumpelekea. Yaani kwa lugha rahisi, wewe hunywi petroli, ila gari lako linahitaji nini ili likufikishe kule. Kwa hiyo unasema huyu mama nina safari naye, kuna mahali tunaenda. Haleluya. Hii ndoa ina safari. Ili tufike lazima hii gari nijaze nini? Petroli. Sinywi, lakini nitaijaza. Unakuja na kitenge kizuri, mama, kitenge hicho hapo.
Amenuna, amejaa, yuko. Hakuna mpige kitenge pa. Alafu alivyo sasa anaweza kwambia staki. Huwa wangekwambia staki hamaanishi staki. Wanaume msichanganye mafaili. Tuna dictionary mbili tofauti kabisa nao wa mama. Sisi tuna ya kwetu na wana. Unajua ndume ikwambia staki anamaanisha staki. Mwanaume akisema usiniongeleshe anamaanisha usiniongeleshe. Mwanamke akisema staki maana yake anataka abembelezwe. Yaani mwambie basi aishi na wewe. Ah! Ndio maana mwanaume yeye kwenye kupiga anaweza kapiga ngumi, mwanamke anapiga mto wa kulalia. Ndio uzuri wa mama, anashika mtu amekasirika kabisa, amefura, umeniuzi kabisa, anashika mto. Puh! Kila jambo lina wakati wake. Haleluya. Unajua naongea na mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi. Ulimwomba Mungu akupe mwenzi wa maisha, mkafungisha ndoa, mko kwenye ndoa mpaka hivi ninavyoongea na wewe, lakini unachokipitia unatamani kutoka. Unajiuliza, hivi ni Mungu aliyenichagulia au nilikosea? Nataka nikuambie, nilisema hapa kwenye kuchagua mume au mke, Mungu hafanyi nini? Hahusiki kabisa. Aliacha hiyo kitu, alifanya zamani, akagundua biashara hailipi. Alipomchagulia Adamu mke, lawama zikamgeukia nani? Mungu. Akamwambia, si huyu mke uliyenipa. Akasema basi, kuanzia sasa nawapa sifa za mume bora, mke bora, nawapa hekima wachague wenyewe. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Sikiliza nikwambie, wewe ndiwe ninayeongea na wewe sasa hivi. Nakwambia Mungu ana makusudi na unachokipitia. Nisikie, kuikimbia ndoa yako sio solution. Na kuna faida katika migogoro kama ulikuwa hujui. Katika migogoro ndipo unajua udhaifu wako na mwenzako anajua wa kwake. Lakini katika migogoro ndipo utajua thamani ya amani. Ha? Hey. Ile tu namna ambayo kila siku mnaongea vizuri, mnacheka, mnafurahia, unasema unateka advantage kwamba ni kawaida hii. Siku bifu litokee la wiki tatu. Wiki tatu mpaka saa ya maombi ikifika pale, unaimba kumtegemea Mwokozi, umenuna kama vile Mungu ndiye aliyekutendea haya yote. Hutaki kabisa. Unasema imba sauti ya tatu, sema koli imebana. Baadaye utajua kumbe kuna thamani kuishi katika amani. Kila kitu kina wakati wake. Haleluya. Haleluya. Hapa naongea na Wakristo. Unajua nilisema hivi, kama tunahitaji kuwa wa kweli mbele za Mungu, tuache unafiki wa maisha. Ni kweli tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni kweli tunatoa zaka na sadaka. Haleluya. Ni kweli tunakuja kuabudu, lakini ukweli uko pale pale. Kuna vitu tunapitia hatuna majibu yake. Pamoja na kwamba ni Wakristo. Na wakati unapoingia kwa Yesu, huenda uliambiwa kwamba ukija huku ni raha tupu, ni amani tele. Sasa kuna vitu unakumbana navyo unasema, hivi walioniambia walinidanganya au ndio wenyewe hii? Mimi nakupa taarifa, ndio yenyewe. Hapa wote hapa ni wapiganaji, hakuna raia. Kwenye huu ufalme wote ni wapiganaji, lakini siri iko hapa, Bwana yuko upande wetu. Najua kuna vitu vinapendeza. Kwa mfano, ukaambiwa Rais Magufuli amekuja hapa, alafu anakufahamu wewe, ameandaliwa chakula na watu wa serikali wameandaa kabisa, alafu anafika pale anagoma na TV, kila kitu kiko hapo. Umenielewa eh? Watu Anachukua pale, unasikia rais anasema simu. Anasema kwa nini? Anasema mimi naenda kula kwa Nkonya. Mnafahamiana? Anasema hapo ndipo nitakula. Alafu mzee Nkonya huko pale. Dunia nzima inauliza huyo ni nani kwanza? Ambaye rais anaenda kula kwa. Alafu itokee siku nyingine upate shida na watu wanajua una uhusiano wa karibu na yeye lakini hakusaidii. Si ndio alikuwa anakula? Kuna kitu kingine hapa, sikiliza. Kuna saa watu wanakujua kabisa ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na kuna vitu unavipitia, na wengine wanakuangalia namna hii, hawaendi kanisani, hawajui kusali, na wanajua kabisa kwako nyimbo zinaimbwa kila siku, wanajua unafanya ibada asubuhi na jioni, wanajua kabisa, lakini bado wanasikia msichana wako ni mjamzito nje ya utaratibu. Unatoka nje hivi, wewe mama, wewe baba, wanakusalimia ni kana kwamba wanataka kusema huyo Mungu wako, lakini bado urudi uende kanisani, upige magoti, umwambie wastahili sifa. Ninataka nguvu ya kiroho. Unajua Yesu kwa sababu alichukua ubinadamu, alichukua mwili, kuna vitu alikuwa navyo kama sisi, kama binadamu jinsi tulivyo. Yesu alikuwa na marafiki wa karibu. Yesu alikuwa kuna watu ambao anapiga nao stories za zaidi. Tuko hivyo, yani hivyo ndivyo ilivyo, tumeumbwa hivyo. Wakati uko duniani, katika nyumba ambayo alikuwa anapenda sana kutembelea ni nyumba ya kina Martha, Mariam na Lazaro. Yesu alikuwa hana pa kulala. Yesu alikuwa hana hata sehemu ya kusema nitaenda kulala. Na aligundua sehemu moja tu ambayo hiyo akienda kulala anajisikia comfortable, anajisikia vizuri. Ngoja niwaambieni, hata mimi ukiniuliza, kuna mahali nikifika kwa dakika chache naweza kujisikia uhuru wa kusema chochote. Kuna mahali nikifika najisikia woga. Au hauko hivyo? Ni maumbile ya kibinadamu. Jana tulikuwa na mchungaji kwa bibi yetu, tulienda kumsalimia mahali. Yule bibi alivyotupokea ni extraordinary. Yule bibi anapiga lugha tatu, ana miaka 89, anaongea lugha tatu. Jana kwa mara ya kwanza nilitamani ubongo wa mtu mwingine. Nilitamani ubongo wa yule bibi, ni smart. Nimetengeneza ka interview kadogo na yeye wakati akiniuliza maswali ya kiroho. Lakini yule bibi nilijisikia comfortable kuongea na yeye. Yuko free. Yaani anaongea na mimi kana kwamba ananifahamu muda mrefu. Miaka 89 ananiambia, umekuja. Nimesikia uko hapo unahubiri. Leo umekuja hapa. Hebu nikuulize maswali. Tukaanza kuongea, tukaongea. Baadaye anasema nimewaandalia hapa chakula, na watoto wake wako pale. Sema hamwezi kuondoka hivi hivi. Na nilikuwa nimeshiba, na nyinyi mnajua sheria yangu, nikishiba nimeshiba, mwisho wa kunukuu. Lakini bibi alivyoongea nilijisikia kama naongea na bibi yangu kule nyumbani. Tena nasema wewe mjukuu wangu kabisa. Mwisho nikamwambia sasa sikiliza, naongea hapa kwa uhuru wote. Hiki chakula hatutakula, naongea kutoka wapi? Moyoni. Ila tunabeba. Akasema hapo sasa umenifurahisha, maana unaongea kama uko nyumbani. Yesu naye alikuwa ni hivyo hivyo. Kuna mahali akienda Yesu anajisikia woga kusema, lakini kwa kina Lazaro akifika anaweza akasema naingia kulala humu ndani, fungeni milango, nahitaji kupumzika. Yeye alipapenda kwa kuwa ana urafiki na Lazaro. Lazaro ni kati ya watu ambao katika Biblia hawajatajwa katika listi ya wanafunzi, lakini cha ajabu alifanya kazi kubwa kuliko Petro. Unasema sikuelewi. Mara ya kwanza Yesu alikuwa anapenda kwa kina Petro, ndio alikuwa anaenda kukaa huko, akatoka. Kilichomtoa mimi sijui. Alitoka akaamua kuhamia hapa. Sasa Yesu anakuja hapa katika hii familia. Kumbuka wao wanamjua kama Masihi, wewe ndio umemjua kama Mungu sasa hivi baada ya kufundishwa. Wao walijua ni Masihi anayekuja kuokoa taifa la Israeli dhidi ya Warumi, yuko pale na wameshaona dalili zote kabisa, ni kijana hajaoa. Na hapa kuna kina dada wangapi? Wawili.
Kila mmoja anatishiana, nani atakayeolewa? Ni mimi, anasema ni mimi. Wewe unasema ni mimi, wewe unasema ni mimi. Anasema basi atakayewini ndio yeye. Kila mmoja aonyeshe ujanja wake. Yesu kila kanyaga pale, mmoja yuko busy kumtengenezea vikorombwezo. Pika, kaanga, weka kitunguu saumu kidogo, piga olive oil, choma na sato kidogo, weka vizuri kabisa. Sema hapa akila naolewa. Kila siku anaipelekea ndume inakula, inasema asante, haisemi chochote. Hujanielewa. Hadi utege mitego yako yote inapanguliwa, ndipo utaelewa. Mwisho siku moja akashtuka, anamwona dada yake amekaa, Mariamu. Wanapiga story na Yesu. Yuko serious. Unajua kuna mazungumzo ambayo hata kama wako kwa mbali namna ile ukiyatazama unajua haya yako deep. Kwa hiyo kwa mbali tu anaangalia huku anakaanga, anakaanga, anapika na sasa. Huyu dada yangu hata kuja kunisaidia kuchota maji, yuko busy tu na mvulana, yuko huku anakaza, anasema sasa leo ni leo, namchafulia. Leo namchafulia. Akaenda sema, Yesu, hujisikii vibaya? Nenda kasome vizuri. Hujisikii vibaya, mimi niko kule natengeneza vitu, alafu huyu amekaa hapa. Kwa lugha nyingine, wewe utaoa mwanamke ambaye hajui kufanya nini? Kupika. Yesu anarudi anamwambia, wewe unajihangaisha na upishi, lakini dada yako amechagua neno jema ambalo halitaondolewa milele. Ni neno gani? Nasema kukaa miguuni pangu, kusikiliza maneno yangu. Kwa lugha rahisi, huyu naye alikuja kwa lengo la kunitega nimuoe, lakini alipojua dhumuni langu la kuwa ulimwenguni, amebadilisha mkakati. Yaani kwa lugha nyingine, na wewe ukijua kilichonileta utabadilisha mkakati. Haleluya, haleluya. Asema utabadilisha mkakati. Siku zikaenda, Yesu amezoea, hata akikatiza tu akionekana mtaani amepita, watu wanaulizia, jamani, yuko wapi? Asema msimtafute kwingine, nendeni kwa kina Martha, mtamkuta yuko hapo ametulia. Kijiji kizima kinajua na wanasikia story, Yesu ameponya, Yesu amefufua, Yesu ametenda hili. Akaenda na wanafunzi wake sehemu nyingine. Wakati yuko huko, Lazaro ugonjwa ukaanza kidogo kidogo tu, nasikia kama vile homa inapanda, mgongo unauma. Sema jamani, mpeni dawa, na anapewa, hali inaongezeka, mpelekeni hospitali, inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Lazaro ni wakulishwa, yuko hapo atakula hawezi. Ndipo mmoja anakumbuka, anasema hey, hivi mnajua? Sema nini? Huyu ni rafiki yake Yesu. Hujanielewa hapo. Unaweza kuwa rafiki wa Yesu lakini bado mgonjwa. Yaani kuwa mgonjwa haimaanishi urafiki umekufa. Mungu atusaidie sana. Hivi unajua nguvu ya Mungu iliyo ndani yako? Siku ukielewa hili, muulize Elisha. Elisha ndiye nabii wa Agano la Kale aliyefanya miujiza extraordinary. Ile ndume ilikuwa si ya kawaida. Wewe mtu ameangusha shoka, anasema kata mti, wanakata, anasema kimeangukia, anasema hapa, anasema rusha mti hapa, unarusha, wanashangaa shoka linaelea namna hii. Lakini siku moja ameumwa, Biblia inasema akapata ugonjwa uliomuua. Wewe Elisha kabisa, sasa huyo huyo ndume ikafa wakaizika. Na wewe kuna watu walikuwa wanawaza, anasema hivi, huyu nguvu za Mungu zimeishia wapi? Si alifufua, yuko humo ndani. Jamaa akafa, amezikwa, akaoza, ikabaki mifupa. Vita ikatokea kati ya Israeli na Washami. Askari mmoja akapigwa akafa. Wakati jamaa anatafuta sehemu ya kumzika, wakagundua maadui wanakuja, wakaona kaburi la Elisha, wakaamua kumrusha mle ndani kwamba liwalo na liwe, pu, maiti ile inagusa tu mifupa ya Elisha ikafufuka. Jamaa kucheki nyuma, Marehemu anawafuata. Oh, msiniache jamani. Utasimama wewe hapo. Eti Yohana anaandika, utaangalia kwa muda wako sura 11. Anasema Yesu akapewa taarifa, anaambiwa rafiki yako. Hajasema Lazaro, anasema nani? Rafiki yako. Hebu fungua sura ya 11 usikie Kiswahili cha kisasa jinsi kinavyosema. Nimependa hii sentensi ambayo imetumika hapa. Anasema fungu lile la fungu la tatu. Fungu la tatu. Anasema basi hao dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu, Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Haisema tu Lazaro, anasema nani? Rafiki yako ni mgonjwa. Fungu la 4. Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huu hautaleta kifo. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hili. Yesu anasema ugonjwa huu hauleti kitu gani? Kifo. Na ni ujumbe unarudishwa kule kwa kina Martha na dada na Mariam, wanaambiwa tumemuona alikuwa yuko busy na watu, ila aliposikia tumetokea kwenu alitusikiliza, sema amesema anakuja, sema hapana. Amesemaje? Amesema huu ugonjwa hauleti kifo. Wale wakasema ni kweli, akisema yule ni sawa sawa. Anaendelea kuugua, anaendelea kuugua, nguvu zinamuishia, anatapika Lazaro sasa. Lazaro hata kunywa uji sasa hawezi. Watu wanakuja kuuliza anaendeleaje, anasema hii ni siku ya tatu hajala kitu chochote. Lakini unajipa moyo sema lakini Yesu alisema ugonjwa huu hautaleta kitu gani? Kifo. Nataka uingie kwenye viatu vya Mariamu na Martha, uanze kufikiria kama ingekuwa ni wewe unasemaje. Alafu anaanza kusikia sasa amepoteza fahamu. Sasa hawezi kuongea, anasema hapana, lakini bado ana hema, anasema ndio. Anasema tusiwe na wasiwasi. Yesu alisema ugonjwa huu hauleti kitu gani? Kifo. Wanaendelea tu kutulia, wanatulia kidogo. Mwisho mtu mmoja anakuja anambia, sikiliza, mapigo ya moyo yamefanya nini? Yesu ni muongo. Nitazame. Kuna wakati ahadi za Mungu unaona kama vile ni uongo. Jamani, tuache unafiki, tuko mbele za Mungu, tuwe wa kweli. Haijawahi kukuta kitu kama hiki kwenye maisha yako. Unatarajia kabisa Mungu atende, unashangaa. Na tena itokee ulienda kwa Pastor Baraka kabisa ofisini kwake ukamsimulia, akakwambia amani ya Bwana iwe nawe, maana hili limekamilika kama ulivyoomba. Alafu kinyume chake unaenda, ndipo duka linaungua. Mwisho unasema mchungaji alinilaani. Anasema amekufa, amekufa sasa basi azikwe. Watu wakazika, wakatulia kabisa, wametulia kabisa, wameshakaa sawa sawa. Kila kitu kimeharibika. Anaogopa hata kuambia watu wa nje ya kwamba unajua, Yesu alisema ugonjwa hauleti kitu gani? Una habari, kuna saa mambo yanaharibika mpaka unaogopa kuongea na wasiomjua Mungu, kwa sababu ulimnadi Mungu wako, lakini amekujibu tofauti. Yaani kuna saa uliwaambia kabisa Mungu wangu atatenda, Mungu wangu ana mamlaka, atafanya hivi, lakini leo amefanya tofauti na ulivyomuomba, mpaka unaogopa kwenda kuambia tena. Inabidi tu nyamaza, unajificha. Wakanyamaza, wanaomboleza. Eti Yesu akaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala, nafurahi maana siko huko, ili mniamini. Ukisoma ile story nasema Thomas aitwaye Pacha alikuwa anapenda utani sana. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wa design zote bwana. Yaani kule katika hicho kikosi cha wanafunzi wa Yesu, akina Bizimana walikuwa. Aliyetuombea bando jana, Mungu atupe bando full. Leo ametuletea nyingine ya fisi, sijui wapi huko, naona mali yake.
Jamaa bwana huyu. Unajua kwa mtu usiyeelewa unaweza ukasema hivi ni nini? Iko kwenye Biblia. Yaani katika wanafunzi wa Yesu, Thomas, Yesu anasema rafiki yetu amelala. Wakafikiri amelala usingizi. Mwisho akamwambia wazi wazi kabisa, akamwambia amekufa. Natarajia Thomas achukue serious. Akamchomekea Yesu, anamwambia anasema na wanafunzi wengine, kama amekufa bwana, twende tukafe na yeye. Ili tukafe wote. Bwana hawaelewi. Yesu anaanza safari, anatembea, anatembea, anafika Bethania. Ile amefika, pokopoko zikaanza. Maana kuna watu wamemuona tayari, wakaanza. Rafiki yake anakuja, mtu amezikwa siku ya ngapi leo? Ya 4. Tutaona Yesu anatembea, yuko na wanafunzi wake, anakuja. Sikiliza nikwambie, changamoto tulionayo ni hii. Kuna muda wa Mungu na kuna muda wetu, havishabihiani hata siku moja. Hivi ninavyoongea na wewe, unaweza ukanitazama hivi ukasema, Pastor, unajua kwa sababu ni mchungaji huenda hujapambana na mambo, kwa hiyo kuna sana tutia moyo tu, huwezi kuelewa. Nikwambie, nisikilize, niliapa sitahubiri hubiri lolote ambalo sina uzoefu nalo, maana nitakuwa nakufanyia usanii. Nakwambia kitu ambacho nimekipitia. Nikikwambia kuna saa Mungu anakuchanganya akili, hata mimi kuna saa alinichanganya. Nikwambia kuna saa unategemea ahadi zake, unaona kama vile haziko, hata mimi niliona kitu kama hicho. Juzi natoka Dodoma tunaenda Kigoma, fundi wangu wa gari ametengeneza vizuri, akaniambia ukirudi tu kuna dawa tuweke tusafishe injini yako, maana kuna uchafu huko hapo. Kwa hiyo ukirudi fanya hivi. Niko Kigoma naambiwa hapana, hurudi Dodoma, unaenda Nyegezi. Akili yote ikahamia Nyegezi. Na ninachokifanya ni kwamba kila siku ukiona nimesimama na hubiri, hilo hubiri ni fresh la siku hiyo, naliandaa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hata ukiniuliza kesho utahubiri nini sijui. Kwa unakuta akili yote iko hapa. Tumekuja hapa tukakutana ndugu yangu huyu mwenye gereji nzuri sana. Yuko wapi yule bwana? Simama tu bwana, sio vibaya. Yuko wapi? Au hayupo? Huyu bwana njoo tu kidogo bwana, uko mbali huyu sana. Huyu jamaa ana gereji matata. Ukifika hapo usipoangalia na juisi unakunywa kabisa. Ila tu usije ukanywa juisi huku unasoma novel. Maana juisi itaisha ukurasa haujaisha. Huyu bwana huyu. Napenda Wakristo wawekezaji. Huyu jamaa akaichukua ile gari, unaweza ukarudi ndugu yangu. Akaicheki vizuri, akagundua vitu kadhaa, si kuna sensa hii akazizima vizuri, vikorokoro vingi akavigundua, akaweka sawa sawa, gari ikaonekana iko sawa sawa kabisa. Wakati wanaondoka wanasikia inatikisika kidogo. Hivi ni kitu gani? Wakarudi wakajaribu kurekebisha tena, wakagundua tairi imekata waya. Mgogoro mwingine, unanielewa vizuri eh? Mwisho wakafunga spare tire. Wakasema hii tairi itanunuliwa baadaye. Nikamwambia hiyo acha tutanunua tairi tutaweka tu, hamna tatizo lolote. Wakaniletea bili. Nikamwambia niletee ile bili nione. Kuicheki hiyo bili hivi, namba nilizoziona na mimi ni Mpare. Ukiangalia vitu vilivyotengeneza ni vya ukweli kabisa. Hakuna forgery hata hii. Vya ukweli kabisa, na ilikuwa lazima nivitengeneze. Nikatazama hivi. Nikamwambia nitakuona kesho. Hata mpaka sasa hivi hajui, ndio anashtuka sasa hivi ninavyosema. Kaweka nikasema nitajua cha kufanya. Asubuhi wanakwenda kufunga ili wakafunge tairi. Kufika njiani tena kulikuwa kuna nguo, nimwambia bwana niletee nguo nivae niende kwenye ibada. Nampigia simu, vipi mbona hufiki? Anasema gari imezima ghafla. Nini? Anasema najaribu kuwasha haiwaki, sijui kuna shida gani. Tukampigia tena huyu jamaa, akasema natuma watu waiangalie. Wakafungua ndani kuangalia, wanakuta kuna kitu kimekatika ndani kwenye engine. Kwa sio hoja ya kuja saa ile, ila ni hoja ya kukaa na kutengeneza tena upya. Nikakaa tu pale nikasema, wakati nimwambia mchungaji Baraka, pitieni hiyo nguo hapo mniletee. Nilipiga magoti pale hotelini nikamwambia, cha kwanza kabisa, Mungu mimi sina tabu na wewe. Nataka nimwambie shetani kidogo.
Ili ajue katika hili amechemsha. Nikamwambia shetani unanisikia? Ila nakupa taarifa umechemsha. Kama ulifikiri utatibua ubongo wangu ili nisihubiri kwa sababu ya injini iliyoharibika, imekula kwako. Leo niko naenda kupiga gospel mpaka utaomba po. Hivi si ndio ile siku hapa tumevuruga? Ndio. Msione siku ile hapa. Nilikuwa nimekuja na hasira zangu na yeye. Kama leo nitakufurumua, leo utakoma. Si mliona vurugu mechi iliyotokea hapa? Vurugu, watu wakapona hapa. Kama shetani umechemsha. Sasa kuna software ambayo tunahitaji kuinunua kwa ajili ya live streaming. Maana kuna nyingine inatusumbua, mara ina stuck, mara nini. Tunasema hii za bure hapana. Hatuwezi kutumia vitu vya bure, tutanunua. Kupiga mahesabu ile software ina gharama almost na ile pesa ambayo nitakiwa kuilipa kwa ajili ya matengenezo ya gari. Nikasema hatununui software, tunaenda kulipia gharama za gari. Tutanunua mbele ya safari. Asubuhi mchungaji anakuja. Asubuhi asubuhi ananiambia, bwana, kuna kitu nataka niongee nawe kabla hujatoka. Nikamwambia sawa. Ananiambia sikia. Kuna familia moja wamesema wanakava gharama ya gari yote. Shida unataka kwamba ikupate wewe ndipo useme amina ya nguvu. Hivi mna habari nyie mkisimama hapa mkishuhudia matendo makuu ya Mungu na mimi nashuhudia kama nyinyi. Hapo ndipo utajua kwamba hakuna cha pasta wala cha nani, wote ngoma draw. Ikifika saa ya kutendewa miujiza, wote group moja. Yaani wote tunasema hata na mimi na cha kwangu Yesu amenitendea, naomba nishuhudie kidogo. Sasa wewe si ni pasta, hata mimi natendewa. Simple. Tunakuja sasa naambia mchungaji sasa, ile software nainunua kwa furaha sasa. Hallelujah. Nisikie, nitazame hivi hivi, uniache. Marafiki zangu wa karibu wote wanafahamu, wote akina Magoto wanajua, akina Singo, akina Pastor Mlozi wanaelewa. Mimi hata siku moja nilijifunza siombi pesa kwa mtu, never on earth. Never. Hata siku moja. Yaani kama kuna mtu anaweza kusema kwa ushahidi akasema Pastor Mbaga aliniomba hela, ajitokeze. Never. Never. Mimi nilishapewa shutuma kwamba nachaji watu nikiwaombea, nasema mleteni mtu. Aniambie nimemchaji hela. Au unaweza kusema sasa pastor, inakuwa kwaje? Mimi naenda kwa kauli ya huyo. Huyo akihitaji zipitie kwako atakuja kukuambia ye mwenyewe. Mwenyewe utaleta viatu. Hivi hapa. Kwa nini? Nikifanya hivyo, hii huduma itakuwa ni huduma ya malipo. Na hii huduma itakuwa sio neema tena, ni jitihada ya mtu. Unaweza kusema wewe mchungaji hujapigika. Nimepigika sana. Lakini nagangamala kibabe hivyo hivyo. Kuna saa naangalia M-Pesa inasoma 0. Na ikijaribu kutikisa moyo wangu nasema no. Mtu hataishi kwa mkate tu. Ila huyo akisema nitasurvive. Haleluya. Nikikwambia ukimtegemea Mungu 100% inawezekana. Sikwambii story za kusoma, na kuambia practical life. Namjua huyu Mungu, sikupi story, namuelewa. Najua kabisa anaingilia mambo yetu. Na usije kusema kwamba pastor, kwa hiyo wewe kila kitu anakutendea. Kuna vitu nilitaka nitendee kwa wakati na hakutenda. Lakini bado alibaki kuwa Mungu. Haleluya. Na kuna vingine alichelewa, nikakata Nilikuwa namsimulia shemeji yangu hapa Loya juzi wakati tunakuja. Kuna nadhiri nilikula na Mungu muda mrefu mpaka nikaisahau. Baada ya miaka kadhaa mbele nikaenda kinyume na hiyo nadhiri. Nimesahau maana imepita muda mrefu kabisa. Nikaenda kinyume kabisa. Lakini kila nilichokuwa nafanya katika hilo zoezi kilikuwa kinafeli. Nikijaribu inakubana na inashindikana, najaribu inashindikana, mpaka alipokuja mtu ambaye hata hajui niliongea nini na Mungu wangu, haelewi, mtu wa pembeni kabisa. Ndio anakuja ananiambia, mchungaji, nakushauri ufanye ABCD. Anachotaja exactly kile kile nilichomwambia Mungu miaka 5 iliyopita. Na niliposema Mungu nisamehe, tulikubaliana hivi, nimeenda tofauti, nimerudi kwenye mstari. Haleluya. Ile nimerudi kwenye mstari, Mungu akaniambia sasa tunafanya kazi pamoja, hiki kitu nitakifanikisha. Kimefanikiwa kwa spidi ambayo sikuwahi kuifikiria. Haleluya. Sikilizeni ndugu zangu, unajua ukisikiliza mahubiri alafu mhubiri anajiweka katika level ya juu kuliko wewe, utaona haiwezekani kufika pale alipo. Naongea na watu na binadamu. Yaani utafikia stage mpaka unasema nadhani hiyo ni level ya kina Pastor Mbaga, mimi siwezi kufika. Hapana. Nahitaji unione mimi katika level ya kwako. Kwamba kama kuna sana wewe unajisikia vibaya na mimi najisikia vibaya hivyo hivyo. Kama kuna saa unaona Mungu amechelewa na mimi kuna saa namuona Mungu amechelewa. Lakini katika hili zoezi la kumstadi huyu Mungu, nimekuja kugundua ana akili kuliko sisi. Kuna vitu anavizuia, sio kwamba hatupendi, ni kwa sababu anatupenda. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati amefika pale, wasomaji wa Biblia mnakumbuka, kati ya wale mabinti wawili Martha na Mariamu, mnakumbuka ni nani aliyewahi kumlaki Yesu? Ambaye alikuja kuongea naye pale? Martha. Besti yake yule ambaye anataka kumpa chakula. Akasema awamu hii ngoja niwahi. Unajua aliyebaki nyumbani ni nani? Biblia inasema Mariamu alibaki nyumbani. Nenda kaangalie kile kitenzi kwa lugha ya Myunani kinamaanisha mtu aliyegoma. Yaani ameambiwa Yesu amekuja, siendi. Ameacha mpaka kangu amekufa, siendi. Nilikutana na kijana mmoja pale Tegeta, ananiambia straight, nilimpenda. Akaniambia pastor, ninamchukia Mungu. Tumekaa tunaongea. Mzazi wake amemleta, anataka kutoa machozi pale, nikamwambia hapana, mwache. Akaniambia huyu Mungu amenidisappoint, simtaki. Nikamwambia ninakuunga mkono 100%. Kwa nini unaniunga mkono? Nikamwambia usimfuate Mungu ambaye amekufanyia haya, achana naye. Akaniambia wewe tunaelewana, ila mama hatuelewani. Nikamwambia achana naye kabisa. Yaani kama ulionisimulia ndio amekufanyia hivyo na bado humuelewi, achana naye. Akaniambia sasa kwa nini wewe ni mchungaji? Nikamwambia mimi nimeamua kumfuata huyu Mungu maana nimemuelewa. Ila we kama hujamuelewa, achana naye, atakuchanganya. Nikamwambia huyu Mungu anachanganya. We asema kwa nini unasema anachanganya? Nikamwambia sikiliza. Kuna siku aliwaachia marafiki zake kabisa wakaingizwa kwenye moto. Huyu huyu. Sasa nikamwambia sikia ndugu yangu, ila marafiki zake walimjua na walitangaza mapema. Si mnakumbuka wale vijana watatu eh? Walisema tunamjua anaweza kutuokoa. Unasikia vizuri eh? Asema ila tunamjua pia anaweza kufanya nini? Akaacha. Complicated kabisa. Huyu Mungu ni complicated kabisa. Lakini hivi Nebukadnezar atuokoe asituokoe, hatutaabudu sanamu yako. Huwezi kuniambia kwamba wewe umempenda mkeo au mumeo wakati mko kwenye hali nzuri. Siku amekutibua kitu ambacho kinastahili kumfukuza, lakini bado useme abaki, hapo umekomaa.
Haleluya. Sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Huyu Mungu ni complicated. Nikikwambia mimi nimemstudy na sijamaliza. Kila siku ani surprise. Ni siku ninamuombea mtu tatizo ambalo na mimi ninalo, shida hiyo hiyo, anakuja kutoa ushuhuda baada ya siku mbili, Mungu amemjibu, mimi bado. Complicated kabisa. Yaani mtu anakuja na kusimulia, mchungaji na shida. Yaani unashindwa tu kumwambia hata mimi na shida hiyo hiyo. Mwisho unasema basi bwana, tupige magoti tuombe. Unamwombea Baba, msaidie mtoto wako, mtendee muujiza, hili swala linyooke. Ili unapiga yale mapozi ya maombi ya moyoni yale. Unaomba kimoyo moyo, Baba, unapomkumbuka na huyu usiniache na mimi. Alafu mwenzako anakuja anatoa ushuhuda, anasema, hey, mchungaji, nimekuja nini? Mungu wako ni wa ajabu. Unaambia, hey, imekuwaje? Anasema nilipotoka kwako tu nimefika barabarani nikapigiwa simu. Kuna mtu ameniambia ABCD, na kweli siku zilifika nikapata vile vile alivyoniambia. Anasema mbona mimi bado. Haleluya. Ndugu zangu, utaendelea kumpenda hata kama hajafanya ulivyokuwa unafikiria. Anapogoma kabisa, anamwambia umechelewa, nakupa habari njema, hajui kuchelewa. Haleluya. Unajua katika mazungumzo kuna sentensi moja pale anasema kwamba usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi naweza kufanya chochote. Nilipenda sentensi hii ifuatayo. Anasema hata sasa. Haleluya. Hata sasa ninaamini ukimwomba Mungu chochote atakupatia. Unamaanisha nini? Sema hili umeongea katika roho, sio katika mwili. Maana katika mwili kaka yako ana siku ngapi? Sasa ili ujue kwamba ni katika roho, ona mazungumzo yanavyoendelea. Anasema kaka yako atakuwa hai. Anasema najua, ila katika ufufuo. Wewe si ndio umesema hata sasa? Mwisho Yesu anajua, nilipenda sentence Yesu anamwambia hivi, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Sikiliza ndugu zangu, kwa lugha rahisi ni hivi. Unaongea habari ya ufufuo siku za mwisho. Unafikiri kwamba naweza kufufua? Unafikiria hivyo? Sasa huo ufufuo ambao unafufua siku za mwisho ndio huu uko nao hapa sasa hivi. Ndio mimi huyu sasa. Ndio wewe. Usiongee story za mbeleni, ndio huyu amesimama hapa sasa. Wewe ndio unasema ndio ufufuo wenyewe huo sasa. Yaani hao wafu hao anayeingia ndani yao wawe hai is me. Wewe ni mimi. Bado sikuelewi. Nipelekeni kaburini. Wanafika mpaka pale, sema toa jiwe. Sema acha acha acha. Kwa nini? Sema ana siku ngapi? 4. Ananuka. Kwa nini Yesu alisubiri siku 4? Walikuwa wanaamini Wayahudi ya kwamba siku ya kwanza mtu akifa roho inaambaamba, bado inazunguka zunguka. Siku ya pili inaendelea kuzunguka zunguka, iko hapo. Siku ya tatu walikuwa wanaamini kwamba ndio siku ambapo sasa roho inaondoka kabisa. Kwa hiyo ndio mtu amefanya nini? Amekufa. Ndio zile mnasikia kuanzia tu kuna tatu. Si mnazisikia hizo eh? Yesu alisubiri mpaka waseme roho imefanya nini? Imeenda. Kuna wakati Mungu anasubiria mpaka biashara yako ife kabisa, inuke. Maana kama akija siku ya pili utadhani ilifufuka kwa ajili ya mkopo ulionao. Kuna wakati anasubiri mpaka inanuka kabisa kabisa. Yaani ile ukifika pale sema nataka kufufua, anakuambia achana nayo. Haina matumaini tena hiyo. Kuna saa inafika kabisa.
Ndoa yako imeshaharibika kabisa, mpo kwenye process za talaka kabisa kabisa, na mahakama imeshatoa. Alafu bado kuna mtu anakuambia tuendelee kuiombea hii ndoa. Anasema zinaombewa zile ambazo wako kwenye suluhu kanisani, zinaombewa zile ambazo angalau ndio mahakama imeita kwa mara ya ngapi? Hii ya kwangu cheti kimefanya nini? Kimeshatoka. Tuache, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna saa Mungu anaviacha vina, yani kila kitu kimekufa, kinanuka kabisa, kiasi kwamba hata ukimwambia mtu kwamba mtoto wangu nahitaji kumsomesha, anakuambia huyo amefeli mara 9. Unataka nini huyo? Haiwezekani. Alafu Yesu anasema toa sasa, toa hilo jiwe. Anasema ananuka huyo, ananuka sasa, toa hilo jiwe. Anafika pale wanatoa hilo jiwe. Cha ajabu sikusikia mtu aliyesema nilisikia harufu. Ndipo Yesu anaangalia juu, anasema Baba, ninajua unanisikia, ila nayasema haya kwa ajili ya hawa walioko hapa. Alafu ndipo akaangalia anasema Lazaro, njoo huku nje. Mtu mmoja anasema kama angesema tu wewe uliyekufa njoo. Si Yesu ndio ufufuo na uzima? Yaani hata pale aliposimama wewe ilikuwa ni kaburi la mtu, anashangaa pu pu tu. Kuna mama wewe alikuwa anapika hapo pale jikoni pale, anashangaa pa. Kuna kiumbe kinatoka. Akamuita huyo mmoja, akatoka. Alafu anasema fungueni sanda. Yaani kuna sehemu ya mwanadamu kufanya na kuna sehemu ya Mungu kufanya. Nyie hamwezi kufufua, mimi nitafufua, ila kufungua sanda ni saizi yenu. Jiwe mtaliondoa, mimi nitamuita atoke. Anatoka, anatembea. Sikiliza uliyeko hapa, hata hivi ninavyoongea namna hii, kuna kitu kimekuja akilini mwako, umekiona kimekufa. Inawezekana ni biashara, inawezekana ni mahusiano, inawezekana ni ugonjwa, inawezekana hapo ulipo unawaza kabisa, unasema kuna kitu pasta, nimekata tamaa kabisa, sioni kama inawezekana. Nisikilize, kama kitawezekana kwa nguvu zako, utukufu utaenda kwako, ila kikiwezekana kwa nguvu za Mungu, atainuliwa yeye. Leo tunahitaji kufanya maombi kwa ajili ya watu walio na vitu vilivyoshindikana, ambao wanasema hiki hakiwezekani. Yaani unasema mchungaji, hata hivi unavyoongea namna hii nilishakata tamaa. Yaani kuna mtu yuko hapa ananitazama, hata kuomba siku hizi umeacha. Yaani kile kitu hukiombei tena, maana umeomba mpaka umefika mwisho. Nina habari njema kwako. Acha Bwana amwite Lazaro aliyekufa. Acha Bwana aite hicho kitu kifufuke, ili mwisho ukisimama utasema sio mimi, ni Yesu Kristo aliyetenda. Ili uwe na ujasiri wa kusema nilikata tamaa kabisa, mtoto wangu huyu nimejaribu kila kitu ilishindikana, lakini Bwana alipoingilia kati alirudi katika uhai tena.